Hawatabaki salama. Vitendo vya uhalisia wanaonyesha namna ambavyo wanaweza wakaanguka kwa mianguko tofauti bila kupata madhara. Hivyo vigae. Inasisitizwa haya ni mazoezi yenye uhalisia, msiyajaribu huko majumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo komando alikuwa anataka kumvunja komando mwenzie kwa nyundo, lakini amezuiwa na mwenzie. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuatia ni zoezi la concentration. Namna gani komando anaweza akafanya vitendo sahihi bila kuwa na uwezo wa kuona, kwa maana kwamba komando anapopoteza uwezo wake wa kuona sio mwisho wake wa kuipigania nchi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la zoezi hili ni kuonyesha namna gani komando huyu anaweza kuconcentrate na kufanya kitu sahihi bila kusababisha madhara kwa jeshi la taifa. Vinachanganywa kwa pamoja, alafu anafungwa ili aweze kutekeleza jukumu bila kuathiri mwenzie. Lengo kubwa ni namna ambavyo komando huyu anaweza akaconcentrate. Inaendelea kusisitiza wageni waalikwa, mazoezi haya msiende kuyajaribu majumbani. Ukiuka haya utakuwa unajipatia tiketi ya kwenda kumwona Bwana wa majeshi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu kwao ilikuwa ni kama chakula, na mara chache sana ndio walikuwa wakiwapongeza askari yao. Fimbo ameangusha mwenyewe, lakini askari ameokota fimbo ile na kumpelekea asante yake adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabush kimeunda umbo upande wa kulia, na hii inatokana na mazingira ya njia wanayotembea. Njia ikiwa pana, anaweza akaweka mistari yake isimame kwa mapana, au njia ikiwa ni nyembamba, basi atatembea kwa marefu. Na hapa ameunda umbo upande wa kulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo kikundi cha Tarabush kimebadilisha uelekeo upande wa kulia.
Amechukua kofia yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoeleza awali, askari hao walikuwa wamenukuu tu maneno ya amri. Kwa hiyo mwenzao alipopiga chafya walijua ni amri, wakafungua mguu na hatimaye wakafunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu ilikuwa kwao ndio kama chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hao walikuwa hawakosei. Wakati wa pilika zake kiongozi anaangusha kofia, na alichukua kofia askari ameivaa. Anamuuliza kofia iko wapi? Alivyoonyeshwa hiyo umevaa wewe, hapa anasema hapana, twende nikupeleke kwenye kofia yako. Matokeo yake kofia ya kiongozi amevaa askari na kofia askari amevaa kiongozi.